Inuka, nenda zako, imani yako imekuponya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mwanadamu peke yake hawezi chochote. Mwanadamu daima anahitaji baraka, ulinzi na msaada wa Mungu. Kwa bahati mbaya, wanadamu tunapodhani tunafanikiwa, huwa tunavimba kichwa na pengine kudhani kwamba basi Mungu simuhitaji tena, mambo yake yameishia hapa. Lakini sisi tuliojaliwa baraka na karama ya imani, ni muhimu tukajitahidi kuepuka mtego huo. Na ndiyo maana siku ya leo tunakusanyika hapa kumtolea Mungu shukrani, kumtolea Mungu sifa, kumwomba neema na baraka zake. Hakika katika kila hatua ya maisha yetu tunahitaji neema, tunahitaji baraka, tunahitaji msaada, tunahitaji ulinzi wa Mungu. Na Mungu ambaye ni Baba mwenye huruma ametufundisha kumtambua, kumpa nafasi katika maisha yetu, kujiaminisha kwake. Katika somo la kwanza la misa hii ya leo tumesikia juu ya baraka ambayo Mungu amependa watu wake wawekewe. Mungu amemfundisha Musa amwagize ndugu yake Haruni, Haruni ambaye alikuwa kuhani na watoto wake makuhani, wawabariki watu. Kwa maneno mengine, wawakabidhi watu kwa Mungu. Kwa maneno mengine, wawaombee watu huruma, baraka, msaada na neema ya Mungu. Tumesikia hivi: Bwana awabariki na kuwalinda. Ndiyo, maisha ni safari, na ni safari yenye changamoto. Katika safari hiyo tunahitaji ulinzi na msaada wa Mungu. Ni safari ambapo tunakutana na maradhi, tunakutana na mahitaji, tunakutana na vitisho, tunakutana na magumu. Lakini endapo tunampa Mungu nafasi katika maisha yetu, hatuna sababu yoyote ya kuogopa kwamba magumu tunayokutana nayo katika safari ya maisha yatatushinda, kwa kuwa Mungu anatulinda, Mungu anatuongoza na Mungu anayasimamia na kuyatunza maisha yetu.
Bwana awabariki na kuwalinda. Baraka ya pili, tumesikia Musa akiagizwa amfundishe Haruni awaaminishe watu kwa Mungu kwa kuambia Bwana awaelekeze uso wake na kuwabariki. Yaani mpate kibali machoni kwa Mungu. Unajua, ukimkataa mtu humtazami. Ukimkataa mtu unampa kisogo. Na Mungu akikupa kisogo, wewe ni nani hapo? Umekwenda na maji. Umekwenda na maji. Basi makuhani wanafundishwa wawaombee watu huruma ya Mungu, baraka ya Mungu. Mungu awaonyeshe uso wake. Mungu awaonyeshe mwanga wake. Mungu awaonyeshe upendo na huruma yake. Bwana awaelekeze uso wake na kuwabariki. Baraka ya tatu, Musa ameagizwa amfundishe Haruni. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukujalia amani. Ndugu zangu, hilo ni hitaji kubwa la mwanadamu yeyote, amani, ambayo inadokeza mahusiano yaliyotengemaa kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na nafsi yake, kati ya mtu na ulimwengu wake, lakini juu ya yote kati ya mtu na Mungu wake. Bwana awajalie amani. Ndugu zangu, mwaka jana tulikutana hapa kama ilivyo adha katika jimbo letu kuu, tukaadhimisha misa ya shukrani, tukamtolea Mungu yale aliyotujalia, tukamtolea nafsi zetu, tukamwomba baraka yake. Na sasa tumerudi tena hapa tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anaoendelea kutujalia, tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya baraka mbalimbali anazotujalia, pamoja na kukubali kwamba hata changamoto tunazo, eti hata changamoto tunazo, lakini changamoto zetu hizo tukizikabili kwa imani na kujiaminisha kwa Mungu hazitushindi. Leo tunapomtolea Mungu matokeo ya yale aliyotujalia, tunathubutu kumuomba tena baraka yake. Baraka yake kwa siku ya leo, baraka yake kwa kanisa lake, baraka yake kwa taifa letu, baraka yake kwa ulimwengu wetu wote. Na kwa namna ya pekee, ndugu zangu, tumuombe baraka yake, atujalie baraka ya mvua. Manake sasa hivi tunakabili changamoto lukuki.
Mara umeme ukatike, mara maji hayapo, mara hiki hakipo. Basi tukiambiwa tuseme litania ya changamoto zetu, tutajaza debe. Lakini hizo zisitukatishe tamaa, kwa kuwa Mungu daima yupo na Mungu anaweza na Mungu atatujalia tukijiaminisha kwake. Ndugu zangu, katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo katika safari yake niseme ya kichungaji, na tunaambiwa yuko safarini kati ya Galilaya na Samaria akielekea Yerusalemu. Hivyo ndivyo Luka anavyotusukia Injili yake. Injili ya Luka ni safari inayotukutanisha na Yesu akitoka Galilaya kwenda Yerusalemu. Na anaposafiri hivyo anatenda kazi ya ukombozi wetu. Anafundisha, anaponya, anatia watu matumaini, anawajalia mwanzo mpya. Na leo tumesikia kwamba amekutana na wakoma 10. Ndugu zangu, ukoma ni ugonjwa mbaya, ugonjwa ambao ukimpata mtu humnyonyoa viungo, midomo, pua, vidole vya mikono, vidole vya miguu na kadhalika. Kwa maneno mengine, ukoma humharibia mtu sura. Ila ndugu zangu, tunaposikia ukoma tusiishie kufikiria tu huo ukoma unaonyonyoa watu viungo vya mwili. Tukumbuke pia kwamba kuna ukoma wa roho, kuna ukoma wa dhambi ambao unatunyonyoa kwa ndani na kutuondolea ile hadhi yetu kama watu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Dhambi hutudhoofisha, dhambi hutunyonyoa, dhambi hutupotezea sura na hadhi. Yesu amekutana na wakoma 10. Na huo ukoma wa wakoma 10 tuuelewe katika hali ya ukoma wa mwili, lakini pia katika hali ya ukoma wa roho. Hawa wakoma lakini wamebakiza kakitu ambako kanapendeza. Wanapomuona Yesu wanajiaminisha kwake, wanathubutu kumuomba, Mwana wa Daudi Yesu, utuhurumie. Wanapiga tena kelele, Mwana wa Daudi Yesu, utuhurumie. Mwana wa Daudi Yesu, utuhurumie. Na Yesu, kwa kuwa ni Mungu mwenye huruma, hawanyimi ombi lao. Anawaagiza la kufanya. Anawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Nendeni mkajiaminishe kwa wale wanaosimamia sheria, kusudi watamke wao kwamba mmepona. Sio kwamba wawaponye wao, ila watambue kwamba mmepona. Na walipokuwa wanaenda, kabla hawajawafikia makuhani, wakatambua ukoma umewaacha, dhambi imewaondoka, kunyonyolewa kwao kumetoka. Na tunaambiwa katika wale 10, mmoja alikuwa ni mtu ambaye kwa mtazamo wa kibinadamu angekuwa ni mtu wa kubezwa, mtu duni, mtu hovyo. Ijapokuwa ndugu zangu, kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana ubora wake, hapaswi kubezwa kama duni. Lakini basi huyu mmoja aliyedhaniwa kuwa duni alikuwa Msamaria. Na Wasamaria walidhaniwa na Wayahudi kwamba ni watu baki, watu hovyo, watu wa imani mchanganyiko. Ila huyu aliyebezwa akishatambua tu kwamba amepona, haendelei na safari kwenda kujionyesha kwa makuhani. Anarudi nyuma, anakuja kwa Yesu, anamsujudia, anamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ndiye mponyaji, Mungu ndiye mpaji, Mungu ndiye kimbilio na nguvu yako. Na Yesu anathamini sana kitendo chake cha kuthamini neema aliyopewa, cha kuthamini baraka aliyojaliwa, cha kurudi na kumtukuza Mungu. Na Yesu anamuuliza, ndugu yangu, mlikuwa 10, wale kenda wako wapi? Hapatikana mwingine wakuja kumtolea Mungu sifa na heshima ila wewe mgeni. Wale kenda, ndugu zangu, waliendelea na safari ya kwenda kutekeleza sheria, ya kwenda kujithibitisha kwa makuhani. Hawakukumbuka kumshukuru Mungu. Sisi sote ndugu zangu ni wakoma. Ni wakoma kutokana na dhambi zetu. Ni wakoma kutokana na madhaifu yetu. Ni wakoma. Lakini tunajitambua kuwa wakoma tuliohurumiwa, wakoma tuliozawadiwa huruma na uponyaji wa Mungu. Na ndiyo maana tuko hapa kumshukuru Mungu kwa kutuokoa na ukoma wa aina mbalimbali katika maisha yetu. Naomba tumtolee Mungu sifa, shukrani na vigelegele. Ndugu zangu, tusichoke kamwe kumtolea Mungu shukrani, kumtolea Mungu sifa, kumtolea Mungu heshima na utukufu, kwa kuwa ni mastahili yake. Katika somo la pili, tumemsikia Paulo mtume akiwafundisha Wakristo wa Korinto katika barua yake ya pili kwa Wakorinto. Ni sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Na kwa kifupi, Paulo anawafundisha watu umuhimu wa kuwa wakarimu kwa wana kanisa wenzao, kwa wanadamu wenzao. Kwa kifupi, wa kuwa wakarimu kwa wanadamu. Ndugu zangu, ni kweli kwamba sisi sio matajiri, lakini katika kile kidogo alichotujalia Mungu, Mungu anatuita pia tufanye matoleo kwa ajili ya utume wa kanisa, kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya wanyonge. Na Paulo alipokuwa anawahimiza Wakristo wa Korinto, alikuwa anahimiza wafanye majitoleo kwa ajili ya wenzao wa Yerusalemu. Yerusalemu, ndugu zangu, tangu wakati wa Paulo ni kanisa lenye changamoto nzito hata leo. Ni kanisa linalokabiliwa na changamoto. Na kwa sababu hiyo lilihitaji kusaidiwa na makanisa mengine. Hata sisi leo wakati wa Kwaresima, kanisa linatualika tufanye matoleo kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu. Ndiyo, tujitahidi kufanya hivyo. Lakini pia tusisahau Yerusalemu ya hapa kwetu. Hata katika mazingira ya Dar es Salaam ziko Yerusalemu zetu, maeneo magumu, maeneo ya changamoto, na huko kanisa linapaswa kujikita, kuinjilisha, kutangaza habari njema. Na litafanya hivyo, ndugu zangu, kutokana na ukarimu wenu, kutokana na sadaka zenu, kutokana na majitoleo yenu. Hata kama matoleo hayo ni sadaka ya mjane, lakini hiyo sadaka ya mjane, kumbukeni, ina thamani machoni pa Mungu. Paulo anapowahimiza watu wa Korinto wafanye majitoleo, anawakumbusha kwamba kwanza, ukarimu ni fadhila ya mtu wa Mungu, na kwamba tunapofanya ukarimu kwa kweli hatufanyi kutokana na utajiri wetu. Tunafanya ukarimu kutokana na yale aliyotujalia Mungu, yawe mengi yawe machache, tumshukuru Mungu anayetujalia hayo, na tufanye majitoleo kwa ajili ya wahitaji wenzetu. Jambo la pili, Paulo mtume anatukumbusha kwamba Mungu anathamini ukarimu wetu, na kwa sababu hiyo Mungu anamkirimu na kumbariki kila atoae kwa ukarimu. Ndugu zangu wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, leo kutoka kila parokia mmekuja hapa kutamka majitoleo yenu. Kwanza kabisa niwaambieni asanteni sana. Pili, niwapongeze kwa majitoleo hayo.
Lakini niseme hivi, nikikumbuka kwamba Mungu amesema, Mungu humbariki kila atoaye kwa ukarimu, na mshukuru kila mmoja na kumwombea wingi wa neema na baraka za Mungu kila aliyetoa kwa ukarimu hata katika udogo wake. Parokia nyingi zimejitahidi kupiga hatua mbele, naomba mzipongeze. Baadhi ya parokia zimepiga hatua nyuma, naomba zijikusanye na mwakani zifanye vizuri zaidi. Parokia nyingine zimepiga mark time, nake kama mwaka jana wametoa milioni 15, mwaka huu wakatoa milioni 15 na 100,000. Hiyo ina harufu kidogo, ina harufu ya matatizo na harufu ya kudanganyana. Naomba kweli yale tunayohamasisha na kutolea tuyatolee kwa furaha, tuyatolee kwa unyofu na tuyatolee kwa namna ambayo inatufanya tujivune kwamba tumefanya matoleo mazuri na mazito. Ndugu zangu, pamoja na kuwashukuru na kuwasifu hivyo, nawaomba kila mmoja aendelee kuwa hai katika imani, katika utume na katika ushuhuda unaotupasa kama taifa la Mungu katika jimbo kuu la Dar es Salaam na kwingineko kote ulimwenguni. Bwana awabariki na kuwalinda.